Viongozi watano wa machinga na viongozi watano wa shirikisho la bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam wamekabidhiwa tiketi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, tayari kwa safari ya kuelekea nchini Rwanda kujifunza kwa wenzao namna walivyofanikiwa katika suala la kupanga machinga, lakini suala la usafi katika jiji la Kigali. Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na viongozi hao ambao msafara wao utaongozwa na mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka viongozi hao kujifunza, lakini pia kutumia fursa hiyo kutengeneza mtandao wa kibiashara.
Wafike kule wakabadilishane mawazo, wakakutane na uongozi wa machinga kule, waone wenzao wanavyofanya biashara, waone wenzao wanavyoshirikiana na taasisi mbalimbali za fedha, wapate uzoefu.
Ziara hii ni ziara ya mafunzo. Tutaenda kujifunza na tutawasimamia ndugu zetu, sio wao tu, na sisi kama viongozi tunaenda kujifunza.
Akizungumza kwa niaba ya benki ya NMB ambao wametoa tiketi za kwenda na kurudi kwa viongozi hao wa machinga na bodaboda, mkaguzi wa mahesabu ya ndani Benedicto Baragomwa amesema wamejitolea ili vijana hao kujifunza waweze kuendesha biashara bila usumbufu.
Kuna wataalam kutoka NMB ambao pia watakuwa kwenye timu hii, wataambatana na msafara huu, lakini vyote ni katika kujifunza. Umesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kule Rwanda pia tukajifunza vitu tofauti, products gani tutoe kwa ajili ya kuwahudumia vizuri, kupata mahitaji yao ya kiuchumi kabisa ya makundi haya maalum.
Tutawahakikishia kwamba tutakachojifunza ndicho tutakachokuja kukifanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Moja, lazima kuhakikisha kwamba madereva bodaboda wote wanatambulika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Pili, vituo vyetu lazima vikae katika mikakati mizuri. Lakini tatu, lazima tuwe na uniform. Lazima waelekane mtu wa Kinondoni ni yupi, mtu wa Temeke ni yupi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.